Mkipima wale watu, eh? Yule mwingine tulifukuza yeye kwa sababu ni mwizi, kwa sababu aliibia, hata akaibia mandugu zake. Mtu ambaye ameua mpaka ameua wasichana sijui wako na nini. Watu kama hawa watashindana na sisi?
Nimemuona huko Busia anawaka moto. Amesahau ameenda maendeleo kwa Waluhya. Anaongea tu mambo ya Riggy G na matusi. Amekasirika, haongei hata kama rais. Kwa sababu jana tumemtoa nyama kwa meno. Alikuwa amepanga kuiba Nairobi Hospital. Tukamuanika. Hiyo imepotea. Amekasirika. Na nikwambie Kasongo, hapa naita watu wezi. Mambo ya wizi ikiongewa Kenya, hakuna mtu ajui mwizi mkuu Kenya ni nani. Wewe unasema ati watu wameua watu. Tukianzia Kiambaa Church 2007, Gen Z kupiga watoto risasi mguu, mambo ya mauaji wa Kenya, ukiuliza hii wa Kenya wote wanajua mambo ya mauaji. How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hapa akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa lakini hala, si ndio? Na hatutawacha halale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini? Na bado hakuna mali ingine utaiba ya Kenya. What you have stolen is enough.